Ni kutokana na shughuli ya jana ya ule Dejan kutoka klabu ya Simba, yule namwita Mwamu. Kwa hivi sasa Dejan mzungu aka mzungu wa Simba nimempa dada yangu, yule ni bwana wake dada.
Bin Kazumari, mbona unaonekana na wewe umefurahi pia?
Eh bana, sasa Yeah, of course mimi nimeenjoy kilichotokea jana. Nimeenjoy actually, niwe mkweli. Mpangilio wa tamasha zima ulivyokuwa. Mimi nimeenjoy kwa sababu unajua Simba, tuwe wa kweli tu, Simba wameonyesha kwamba ni wakubwa kiasi gani, kwamba hiki kitu wao ni kitu chao, wao ndo waanzilishi wa jambo hili.
Baeleze.
Miaka 14 ile wakati tunasherehekea, mpangilio mzima, kila kitu kimekwenda fantastic.
Ni kweli.
Tutakuwa mkweli tu,
Hongereni sana wana Simba kwa sababu mambo yalikuwa beauty beauty.
hongera kwao Simba, kwa sababu sisi tunakwenda sisi kweli sisi tunafanya jambo letu tarehe 14 tunaazamka.
Beauty beauty yenu nyinyi bwana.
Jemedari, sura yako inatabasamu.
Yes, mimi ni Azam.
Hey.
Tarehe 14 nitakuwa Chamazi, tunafanya shughuli yetu, tuko na Zesco. Yeah.
Sawa Dudumizi,
Zesco, Zanaco.
Zanaco.
tuambie leo kuna nini?
Yep.
Jemedari, kuna kipindi fulani Owen Hargreaves wakati anachezea walikuwa wanasema ndio Muingereza pekee ambaye alikuwa anacheza nje wakati ule Bayern Munich.
Yeah. Yeah. Wakati ule alikuwa anacheza Bayern Munich.
Yani.
Yeah.
Watu wengi wakawa wanajaribu kufananisha thamani ya Owen Hargreaves na thamani ya wachezaji wa Kiingereza ambao walikuwa wanacheza katika ligi ya kwao.
Anacheza ndani.
Sasa ile swala mimi nikalifikiria mara mbili tatu, nikasema leo Jemedari akija leo, hebu tujaribu kuangalia thamani ya wachezaji wa ndani na nje ya hapa Tanzania.
Ya kweli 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 Musa, na unajua nimekuelewa, na ukijaribu kuangalia, angalia tamasha lililofanyika kwanza la Singida Big Stars, angalia tamasha lililofanyika la Young Africa, kilele cha siku ya Mwananchi. Jana tumeshuhudia mnyama mkali naye akifanya shughuli yake. Panapo majaliwa tutashuhudia Azam na wenyewe wakifanya jambo lao tarehe 14 kama ambavyo inavyozungumzwa. Na hii yote haya yote yanafanyika ukiangalia hayo matamasha, utambulisho wa wachezaji na mambo yanavyokwenda. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha usajili pia. Tumetoka msimu ulioisha, tulikwenda kwenye tuzo, sio? Kuna wachezaji wamekuwa rewarded kwa kile walichokifanya kwenye msimu mzima yani. Tumekwenda kwenye tuzo, wachezaji wanasajiliwa, hapa kati kukaingia akisajiliwa mchezaji, akitangazwa mbongo watu tangazwa mchezaji wa nje watu ndo wanaamka. Jana pia kulifanyika kitu kimoja pale kikubwa kwenye tamasha la Simba. Mohamed Kagere, Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda MK14 anaondoka kwenye klabu ya Simba baada ya miaka 5, lakini pia software engineer Tadeo Lwanga pia anaondoka na nafikiri baada ya misimu miwili anaondoka, lakini pia Chris Kope Mutshimba Mugalu ameondoka.
Medi MK14.
Wale walipewa heshima pale kubwa ya kuagwa jana, ya kuagwa, na ukiona wanavyozungumzwa, wanazungumzwa kama wafalme, wanazungumzwa kama magwiji, wanaondoka.
Ndio. Ndio.
Na hii iliwahi kutokea pia kwa Young Africa wakati wanamuaga Haruna Niyonzima, aliagwa kama mfalme, alipokewa hapa kama mfalme.
Nio nzima baba mzazi.
Ni sio mbaya, ni yani kujaribu sasa kuona ligi hii ni ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ambayo msingi wa wachezaji wake wengi ni wa Tanzania, sio?
Ndio.
Lakini kuna klasi mbili zimetengenezwa kwenye ligi hii. Kuna klasi ya wachezaji wa nje na kuna klasi ya wachezaji wa ndani. Sawa? Wachezaji wa nje thamani yao hata wakiwa kwenye ubora wa kawaida kabisa wa wastani ni kubwa miongoni mwa viongozi na mashabiki wa nchi hii kuliko ni wachezaji wa ndani.
Ndio.
Na hatujawahi kwa makusudi, hatujawahi, na nasema hili watu wasikie, hatujawahi kwa makusudi kutaka au kujaribu kuwainua wachezaji wetu wa ndani kama ambavyo tunawainua wachezaji wa nje. Sijui kwa nini, ni sometimes mimi ndo maana najiitiaga ni mshamba fulani tu. Yaani unajua ukimsikiliza mtu anatoka Ghana, akili yako ina reflect wachezaji wakubwa wa Ghana. Ghana unayokuwa tunaishangilia twakuona kwenye televisheni wakina Abedi Pele, sijui
Ndio.
Kina Samuel Gyan.
Asamoah Gyan na nini. Wewe unahisi yule anayekuja hapa ndio yule aliyekuwa anacheza kule. Unamuona lulu kuliko ni mchezaji wako wa ndani. Lakini in real sense kabisa kwenye uhalisia wake, in reality kwenye uhalisia wake, mchezaji huyo unadhani wewe ana thamani hiyo, sio huyo aliyekuja hapa. Kwa sababu huyo angekuwa na thamani hiyo asingekuja hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Tofauti ya huyu na ya huyu aliyekuja hapa na huyo wa kwako ni ndogo tu. Sawa? Kwa sababu kwa mara nyingi Tanzania imekuwa sio gateway ya wachezaji kwenda Ulaya.
Sio kama unanielewa?
Mm.
Kwa wachezaji wote wa West Africa wale wenye potential ya kwenda Ulaya wasingekuja Tanzania.
Ndio. Unataka kuniambia sisi tunachukua wachezaji wasio na viwango bora,
Makapi makapi.
Viwango vinategemea na uko wapi. Viwango vya Afrika ya Kaskazini sio viwango vya Tanzania, vya Afrika Mashariki. Viwango vya Afrika Mashariki sio viwango vya South Africa. Ndio maana James Kotei alikuwa anatoka Ghana, alikuwa mchezaji bora hapa Simba, holding midfielder. Aliposajiliwa Kaizer Chiefs hakucheza hata mechi moja na akaachwa.
mambo yakavurugika,
Na hapa alikuwa anathaminiwa kama lulu.
Mm.
Kumbe sometimes sisi tunawadharau wachezaji wetu na kuwaona wachezaji wa nje wana thamani kubwa zaidi, tofauti yao ikiwa ndogo tu, au inawezekana wa kwetu tumewazoea tu kwa sababu wako kwetu hapa. Sasa sisemi hili kwa kuwa underrate wachezaji wa nje, hapana. Nataka tujaribu tuone sisi kama jamii kwamba sisi tuna jukumu la kuwafanya pia wachezaji wetu wa ndani wakafika level kubwa, tukiwathaminisha sisi wenyewe.
kuwapa hadhi inayostahili.
Yes, tukiwathaminisha tuwape hadhi, na hakutatokea mtu wa nje akafanya hivyo. Unajua leo ukienda kwenye meza ya mazungumzo, sisi tunakaa kwenye meza za mazungumzo. Wewe ukiwa na mchezaji wako wa ndani, hata kama ni mkubwa kama Aishi Manula, hata kama ni mkubwa kama Faisal Salum, kwenye mazungumzo, yani wao wana viwango washaweka vya mchezaji wa ndani, which is wrong.
Mm. Mm.
Na ndio maana hakuna mchezaji wa ndani anayelipwa pesa dola 13,000 15,000. Wachezaji wa nje wapo wanalipwa hivyo. Why? Na tofauti yao ni ndogo tu. Mimi nimewahi kuwa kwenye club, wanakuja wachezaji wa nje, wanapewa na magari, si wananunuliwa na, yani anasajiliwa, analipwa dola, analipwa, anapewa na gari. Oh, unajua huyu security si hawezi kupanda daladala. Nani anasema?
Mm.
Yo, si Kiswahili si nini? Utajifunzia mo, mambo yatakwenda mbele. Mtu kama mimi pia nimewahi kukaa nje.
Eh. Eh.
Unapata huo uzoefu, maisha yanafanyaje?
Ni anaenda.
Yanakwenda mbele. Lakini ukimwambia mchezaji wa ndani, ah, huyu si anatoka Chamazi, huyu si anafanya nini?
Swali moja jemedari, swali moja jemedari.
Come on guys.
Hawa wachezaji wa ndani pia lazima wanakwenda katika hizi timu wakiwa na mawakala. Unadhani wa makala wao ndo wanaowakandamiza au wao katika kubagaini?
Mameneja. No. Yeah.
Maana mkataba ni kubagaini. Huwezi ukasema nacholipwa mimi EFM jemedari na wewe upate hicho hicho.
Unaoa we huyu si Musa soka Msumbiji.
Hicho hicho apate Musa. Ndio.
Wewe unatoka Mtwara.
Ndio.
Tofauti yenu mpaka Mto Ruvuma pale. Ngoja ngoja.
Aliyenipeleka mimi kutoka Mtwara.
Ngoja basi.
Mm.
Huyu si anakwenda. Lakini tayari wewe ukija, yani watu washaseti viwango vyako.
Ndio.
Eh. Eh.
You never go up there.
Kuna sembe mama huwezi kuvuka.
Yaani wewe hata kama unacheza wewe unaumeza mdomoni alafu unautemea kwenye goli, watu hawataki kusikia.
Eh.
Alafu kitu kingine mimi huwa kinanisumbua zaidi.
Eh.
Nini?
Unajua kuna wakati sisi tukiwa Azam kuna mchezaji alikuwa anaitwa Didier Kavumbagu.
Mm.
Alikuja pale akiwa analipwa dola.
Mhm.
Alafu baadaye akataka abadilishe awe analipwa T shillings.
Mm.
Mm.
Katika vitu vinanisumbua. Why tunawalipa wachezaji wa nje dola?
Dola.
Why?
Si makubaliano.
Hakuna hii ni yani kuna vitu sisi tunashindwa kuvitumia kwenye mpira wetu. Hao watu kwa nini wasilipe kwa T shillings kwa mfano?
Kama unavyolipa wengine.
Kama wanalipwa wengine, wewe ukitaka kutuma kwako kama ku dola, si ni biashara, unaenda una convert ile inakuwa kwenye dola, alafu unatuma kwako.
Eh.
Alafu utakapokwenda kufanya kuconvert, maana biashara zinafanyaje?
Mm.
Mm.
Zinaendelea, kwa sababu wale wenye maduka kubadilisha pesa ni Watanzania, watakuwa wanafanya biashara.
Sasa tufanye nini? Mm.
Yaani sisi
Jemedari, kifanyike nini kuondoa double standard? Sawa, vyote unavisema. Nini kifanyike kuwaweka wawe sawa?
tufanye jitihada za makusudi. Kwa mfano, mimi sio ni sababu ya wao kulipa dola.
Mm.
Walipo T shillings.
Mm.
Wakitaka wabadilishe, alafu katika process ya kubadilisha sisi tutakuwa tunafanya biashara. Na nikwambie kwenda kubageni, mimi nimekaa kubageni. Ukimwambia mtu mchezaji wangu nataka alipwe mshahara milioni 23. Yaani anaweza kaingia uvunguni akatoka na panga. Lakini ukimwambia dola 10,000 anaona ndogo. It's simple kubageni dola 100,000 na dola 100,000 na kuliko ni kumwambia mtu nataka milioni 300.
Milioni 200.
Yaani kuna vitu vingine tunavitengeneza bila sababu yoyote. Na nenda Uingereza Musa.
Eh.
Wachezaji wa ndani sawa, kodi zao ni ndogo kuliko
Ehe.
Ni ndogo kuliko, ni kweli.
wachezaji wa nje. Sijui hapa kwetu tumekaaje. TRA sijui kama wanaliwekaje. Kwa sababu katika kutengeneza hii ligi imekuwa kubwa, katika mambo yote haya tunayoyavutia kwa watu,
Mm. Mm.
Ndio.
lakini pia tunataka sisi kama nchi tutoke sehemu tuliyokuwepo twende mbele. Tunahimizana kwenye kukusanya kodi, kwa sababu ndio zinasaidia maendeleo yetu.
Ndio. Kabisa.
Mm.
Na hawa wanalipwa kutoka kwenye kodi ya kwetu.
Mm.
Ndio.
Hivi kuna namna yoyote watu wanahakikisha kwamba kwenye biashara hii ya mpira na wao wana collect kwa kiwango cha kutosha, ili au watakapoondoka walau sisi tuwe tumesema tumepata kodi zao? Kwa sababu mimi nikuhakikishie, hautoona sehemu ambapo Chama amewekeza kwenye nchi hii, hautaona sehemu ambapo Oko amewekeza kwenye nchi hii, hautaona sehemu ambapo Haruna Niyonzima amewekeza kwenye nchi hii, Kipre Cheche, Swinani, wote hao wame accumulate walicho accumulate, wanakwenda zao kwao.
Ndio. Wanapeleka kwao.
Jana tumemwaga Kagere, tumemwaga Rwanga, hutaona sehemu yoyote ambayo amewekeza. Lakini wakwetu hawa hawa ndio ambao wakipata watakachokipata wataenda kujenga Mdenga na Madi, sijui Kiabakari, lakini we don't value them.
Watawekeza nyumbani.
Dudumizi na Bin Kazumari.
Sawa kabisa.